Na vijana wanachezea maisha. Kijana mwingine alikuwa ni mchota maji, anachota maji kila siku na alikuwa anatenda mpaka na bili kwa watu, lakini kila mwisho wa mwezi akipata pesa mpaka 150,000 mwisho wa mwezi anapelekea wanawake. Mpaka kijana baisikeli kamaliza matairi yote, hana hela. Halafu kikuta kule bwana, oh, wana viswahili vyao. Unajua bwana mchungaji, mimi napendwa sana. Yaani mimi hapa, mimi nina damu. Damu gani? Hiyo ni damu ya kunguni. Hupendwi na watu. Oh, napendwa, oh mimi. Wewe hupendwi. Wewe yaani mzee wangu anasema kujitathmini. Jitathmini haya maisha ulionayo na kumwabudu Mungu. Je, mbinguni unaenda? Hatuwezi tukawa na vijana ambao hawawezi wakawa na kazi na hela. Sawa shemasi. Kila siku enda kuona unapanda kwenda wapi? Kazi. Unakuta vijana hamna. Mwangalie mwenzako mwambie utafika mwaka kesho. Sema eh? Au kunaangalia muda umeisha. Mwaka kesho. Kama mwaka huu huna kazi yoyote, Mungu akusaidie. Mwaka kesho sitaki wadhururaji. Sitaki. Na wazazi, ukiwa una kijana hana kazi, tutasameheana. Asiyefanya kazi na kula asifanyaje? Wasile, umkatae kabisa. Kesho anakuja atakunyonga, mkatae kabisa. Kama haendi shamba, hafanyi shughuli yoyote, hafanyi biashara yoyote, maisha ni kuhangaika. Mimi nilikuwa naenda Chato saa 9 usiku, nimebeba udaga kwa baisikeli Katoro. Tafuta kijana yoyote hawa wenye afya za migogoro aende Katoro na fanyaje? Nikisema hivyo jamani, sio mbaya, maana tuna vijana wafanye kazi, waendeshe baisikeli. Unaweza kukuta kwa vijana 100 kuna 10 tu aendeshe baisikeli mwili uchemke. Nilikuwa naenda Katoro na kurudi. Katoro sio hapa, jua linachomozea bwanga. Leo wanataka wale, halafu vijana wasiofanya kazi hawataki kula vibaya. Wanataka ukitenga, wanataka chakula kizuri, nyama, wali. Itatoka wapi?
Yes.
Itatoka wapi? Hawataki kabisa. Wanataka waoge, waweke nywele vizuri, waende saluni, wapige jinzi, waweke mifuko yao mizuri, hanamo hata 100. Halafu nakuta anatembea ni mshabiki tu. Halafu wanapenda kuzungumzia mambo mengi ya Ulaya. Yaani ukimwona ni kama kumbe unadhania bonge la mtu wa akili, kumbe unazungumza kitu unachoenda nacho mfukoni una shilingi ngapi? Unakuta kijana anawajua wachezaji wote wa Simba na Yanga. Wote anawajua mwanzo mpaka mwisho. Wale bwana hata wangelifungwa wakaishia kwenye makundi, wana hela, wamesajiliwa, wana kila mwisho wa mwezi antena zao zinafanyaje? Zinasoma. Hakuvunja mkataba naye. Wewe sasa umeona moto wetu, moto uko wapi? Wale wanalipwa. Kwani sawa, sio mbaya, na mimi naangaliaga, sio mbaya, sio mbaya kuangalia. Sawa, mimi naangalia, ninajifunza kitu kwa wanavyohenyeka uwanjani kutafuta hela, ndivyo naona unaweza ukahenyeka duniani kutafuta nini?
Hela.
Wale wako kwenye biashara, ndio maana yuko tayari kufa, kukatika mguu au kuvunja kichwa.
Mm.
Anatafuta hela. Akifunga unashangilia. Wewe ukishangilia, dunia nzima inafanyaje? Inashangilia. Ameingiza hela. Yaani furaha yako wewe, ameingiza nini?
Hela.
Haya, wewe Je, usipobaki na macheni. Jamani, haleluya.
Amina.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen, amen, amen.
Ni lazima tuwe na kanisa linayoimba. Jamani, simama Bwana. Kumbe saa 6 hii.
Dawa hiyo.